Serikali imekimbilia mahakama ya rufaa ili kupinga uamuzi wa mahakama kuu wa kutupilia mbali matumizi ya kadi ya huduma kufuatia mipango ya serikali wa Huduma Namba. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki tayari amewasilisha kesi mahakamani muda mchache baada ya waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kutangaza kuwa serikali haikuridhishwa na uamuzi wa Jaji Jairus Ngaah siku ya Alhamisi. Na kama anavyotueleza Dolly Mwirigi, Wakenya wametoa hisia mbalimbali kuhusu hukumu ya kutupilia mbali zoezi la usajili wa Huduma Namba kwa kuwa halizingatii au halikuzingatia suala la usalama wa kuhifadhi data ya Wakenya.
Mnamo Aprili tarehe 2 mwaka 2019, Rais Uhuru Kenyatta alizindua rasmi zoezi la usajili wa Huduma Namba kote nchini na mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa vitambulisho NIIMS katika kaunti ya Machakos. Zoezi la usajili lilikuwa na maana ya kukusanya data za kibiolojia ambazo mwishowe zingeruhusu NIIMS kutoa nambari ya kipekee ambayo ingeruhusu Wakenya kupata huduma za serikali.
Zoezi.
Swala la Huduma Namba lilipokelewa kwa maoni tofauti, haswa baada ya habari kuibuka kuwa wale tu walio na kadi za Huduma Namba ndio watapata huduma muhimu za serikali.
Hii shughuli ambaye tunaitekeleza leo ni shughuli ya kitaifa na ni muhimu.
Hii imeletwa kusaidia, ndio sababu mimi mwenyewe nimejitokeza. Na nilimwambia Uhuru mimi nitaenda.
Wakenya baadaye walimiminika katika vituo vya usajili nchi nzima kujiandikisha. Serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu imewasilisha kesi katika mahakama ya rufaa ili kupinga uamuzi wa mahakama kuu wa kutupilia mbali zoezi nzima la Huduma Namba. Jaji Ngaah akitoa hukumu hiyo alisema kifungu nambari 31 cha sheria hiyo kinahitaji kuwa kabla ya data kuchukuliwa lazima usalama wa data hizo utathminiwe kwanza, hatua ambayo haikuchukuliwa kabla ya kuzinduliwa kwa kadi hizo za Huduma Namba. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amekosoa uamuzi wa Jaji Ngaah na kusema kuwa serikali itahakikisha uamuzi huo umepingwa katika mahakama ya rufaa ili kufanikisha utoaji wa Huduma Namba kwa Wakenya.
We are going to appeal the decision of the court yesterday on the Huduma card and Huduma number, because it's unthinkable how we are going to move to the future without integrating our data sets. And then we are going to ask our colleagues across other branches of government who don't understand this. We are available to help them understand what we are trying to do. Because sometimes people make decisions without understanding what we are trying to do. And I'm the best example of this war, because when we were fighting digital migration, we went all the way to the Supreme Court. And now look where we are today. If we had not freed all that spectrum and so on, I don't know how we would be operating today.
Licha ya mahakama kuu kuagiza serikali kuhakikisha takwimu za Wakenya zinalindwa, baadhi ya wananchi wamekubaliana na hukumu ya Jaji Ngaah kuwa Huduma Namba ni zoezi ambalo halifai kabisa.
Enyewe nimefurahi sana venye hata koti ilisimamisha hii mambo ya Huduma Namba, cause mi naona hii ID iko sawa. Hii mambo mingi ya gava kuwaste do kupeleka kufanya vitu za kama Huduma Namba badili wangesaidia watu, mi naona side yangu si sawa.
Mimi naona kwa maoni yangu serikali ilikosea kwa kutulazimisha ama kutuandikisha katika Huduma Namba, kwa sababu kama hii Huduma Namba ama Huduma Kadi ingetumika saizi, vijana wenye walichukua hiyo wangetumia kujiandikisha kama wapiga kura, lakini so far one year down the line hatujaona hiyo Huduma Kadi ikitumika mahali popote kujiandikisha. Maybe unataka kwenda kutafuta driving license, hakuna mahali popote inakubalika, kumaanisha hawakufikiria kabla ya kuroll out registration of Huduma cards.
Wananchi milioni 50 kulingana na muda ambao ulikuwa umebaki 10 month, hizo ID, hizo Huduma Namba zinge circulate kwa Wakenya. Therefore kwa kupiga kura tungekuwa na shida sana, na we don't know which strategy IEBC wanatumia kukata kura, kwa sababu watu wakati walibadilisha Huduma Namba wengine wakapoteza ma ID. In fact youths wengi wakati wameenda kuregister Huduma Namba ID ikipotea, youth hakuwa na nafasi ya kwenda kutafuta kwa sababu alikuwa anangojea hiyo Huduma Namba, na hiyo Huduma Namba imeenda around 2 years, 3 years. So hii turnout ya youths kuregister ni imekuwa affected na hii Huduma Namba.
Hayo yote tisa la kumi ni swali iwapo kadi hizo za huduma zitaendelea kutumika nchini licha ya Mahakama Kuu kuharamisha utoaji kadi hizo. Dolly Mwirigi, DIRAYAHOPETV, Nairobi.